Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ahibatana alkiram, Jumuiyat Taqwa Alkhairiyya leo ipo katika ufunguzi wa kisima namba 24 kilichopo huko Kisarawe katika kijiji cha Mbweni. Na hapa kama mnavyoona wananchi wamekusanyika kwa ajili ya kufurahia kisima hichi na kupokea maji haya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri yule aliyejitolea msaada huu kwa ajili ya wananchi hawa. Hatuna chochote sisi cha kumlipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayeweza kumlipa na ndiye atakayeweza kumfungulia kila riziki na ndiye atakayeweza kumuondoshea matatizo na mabalaa. Ewe Mwenyezi Mungu, waondoshee matatizo na mabalaa wale wote ambao wanatoa misaada hii kupitia jumuiya ya Attaqwa. Nikiyaripoti haya kutoka hapa Kisarawe ni ndugu yenu Abu Mazin Muhammad Yahya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea kisima hiki kupitia watu wa Taqwa. Maana tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji. Visima tulivyokuwa tunatumia, tulikuwa tunatumia visima vya wazi, kwa maji yake yalikuwa si salama. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumepata maji masafi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusogezea hii huduma ya maji safi na salama karibu, kwa sababu awali ilikuwa ni changamoto. Tunashukuru watu wa Taqwa kwa kuweza kutusogezea hapa, kwa sababu tutanufaika wengi. Maana zamani ilikuwa tunatumia maji ambayo yalikuwa kwenye visima vyetu vya kiasili ambavyo vinakuwa sio salama. Tunachangia maji binadamu, wanyama, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada wenu. Mungu awabariki.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakapokufa mwanadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa matatu. Miongoni mwa hayo ni sadaqatun jaria. Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri aliyekichimba kisima hichi na yule aliyesaidia kukifikisha na wale waliosimamia kikachimbwa kisima hichi mpaka kutoa maji, na wale wote watakaofaidika na maji haya, Mwenyezi Mungu awalipe na awajalie kheri na ajalie sadaka hii iwe ni sababu ya wale waliotoa ya kuondoshewa matatizo yao, ya kuondoshewa maradhi yao, ya kufunguliwa riziki zao, na Allah awasamehe madhambi yao na ijalie hii iwe ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.